Sasa hivi kuna milio ya ajabu sana ipo kwenye mapikipiki yetu haya.
Boda.
Bodaboda milio yao sasa hivi umeisikia? Yaani anaweza akapita mtaani akipiga ile babu kama risasi zinalia.
Ah, ina zina pa pa pa.
Yeye yani pa, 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 pa. Yaani wanakuwa wanazua taharuki mtaani. Alafu pikipiki ni na muungurumo mpaka unakera.
Hivi ile nani anashughulika ile?
Ni watu wa mazingira.
No, Noise pollution ile.
Ile ni noise pollution. Sasa unakuta mtu hiyo bodaboda ina huo muungurumo, alafu kafunga na vile viredio vya Kichina, kaweka sauti mpaka mwisho kale karedio, alafu wewe si ndio umekaa katikati nyuma yake, alafu nyuma mafla. Yaani unakuwa kama yani huku sauti huku sauti Uelewe usikilize nini hapa, upepo.
mpaka ufike.
Yaani unakuwa unapigwa na vitu vitatu kwa wakati mmoja.
Mpaka ufike.
Yaani unafika umeshapagawa.
Alafu ndio unaenda kulipa deni.
Yaani nakwambiaje, alafu mbaya zaidi tena boda naye hapendi kuoga. Ana koti moja balaa, inakuwa adhabu ya nne hiyo. Mziki wa Mchina na sauti yake kubwa unakela, unaga bezi ule.
Alafu ipigwe singeli.
Una Twitter tu alafu ipigwe zingeli. Inapigwa zingeli pale. Mama Amina hapo namsikia anaimba. Alafu huko mafla ya pa, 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 pa. Cha pili harufu ya dereva bodaboda. Upepo ndugu yangu cha nne. Alafu ana mwendo wa farasi.
Nini hapo?
Si ni balaa hapo.
Hapo kwenye hayo maelekezo mimi nina kitu cha kuongeza. Na uhakika kwenye hiyo, taja namba ya message hapo. Alafu niseme
Namba ya SMS ni 0748111777.
Bwana we. Kuna tabia ipo sasa hivi. Kwenye hizo hizo baadhi ya bodaboda.
Bodaboda.
Wana vitaa vyao hivi usiku kikikupiga kile. Yaani wewe sio tu mwenye gari, wewe mtembea kwa miguu.
Boda naye ana full life.
Yaani vile vitaa vya
ni vinakera.
Vile vitaa yaani vinakutoa kwenye pitch kabisa.
Na unajua kuna vitabia vya kijingajinga tu kama dereva bodaboda.
Boda zimeanza kuongezewa vitu ambavyo sijui ni nani anahusika. Lakini tu
Ni wao wao watengenezaji.
Vile vitaa.
Ai, so nadhani vile vitaa vinatengenezwa wapi? Watengeneza pikipiki wenyewe tuna yani madereva bodaboda.
Jamani, tuambieni ukweli, vile vitaa vinatia wenge, hakuna mfano.
Kwa yani ni kuna vitu lazima vizingatiwe. Sasa hawawaoni.
Sasa unajua ile pa, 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 pa. Mimi hiyo imenikuta hiyo. Hiyo pa, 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 pa. Hiyo unaosema wewe? Hiyo mimi imenikuta, tena imenikuta tarehe fulani hivi.
Na hizo tarehe ndio ukisikia tu unashtuka. Kumbe ni bodaboda limepita. Kuta amekaa hivi na ile style yao ya kukaa, wanakaa denge hivi. Yaani pikipiki iko huku, kiuno anaweka huku. Yaani ukishaona bodaboda wa hivyo kaka usipande. Ambao anakaga upande hivyo anaendesha pikipiki. Wale wehu asilimia kubwa.
Ila tuzungumze ukweli ambao uko wazi kwenye maelekezo binafsi ambao ameisema dalali namba moja kwamba hii ni ajira.
True.
Lakini kuna baadhi ya watu mnawaharibia wenzenu. Yaani baadhi ya bodaboda mnawaharibia wenzenu. Wenzenu wengine wamefanya hiyo ni ajira na ni ajira inatambulika kabisa.
Yani
sasa unapokuja kuingiza vitu vyako ambavyo vinaenda kinyume ama vinakera, unaingiza usela kwenye ajira za watu, kiukweli hauko sawa.
usela
Na lakini haya ni maelekezo tu binafsi.
Tena tulikuwa tunaondoka bwana. Kutana bodaboda na likoti hapo hajafunga zipo. Kwa hivyo kaa nyuma pale. Koti linakuzaba hivi njia nzima. Unapambana na koti tu. Yaani koti linapulizwa na upepo yani. Si ufunge. Yani jamani, mnatuchosha bodaboda.
Dalali leo.